E bwana, karibu tena kwa mara nyingine kwenye hii movie. Bwana, kama hujasubscribe, subscribe hapo ili kuwa mwanafamilia. Cha kufanya tu twende pamoja na mimi mwanzo mpaka mwisho. Sasa filamu yetu inaanza, wanandoa wananyimana tendo la ndoa. Hapa tunakutana na mshikaji mmoja anaitwa Ayo na huyu bidada anaitwa Zuri. Na bidada akamwambia, ise, ni mwezi umepita sasa, nahitaji tendo la ndoa na wewe, we ni mume wangu halali. Basi mwamba akakataa. Mzigo unatudondosha asubuhi kazini. Kuna mshikaji kazi yake kubwa ni fundi gereji, ni mwana ambaye anajishughulisha kutengeneza vitu vingi vinavyohusiana na umeme, na hapa ndio nyumbani kwake ambako anaishi yeye na mke wake. Huyu mke wake anaitwa Mido. Mido akaona simu inaita pale, alikuwa ni mpenzi, basi akaipokea simu. Ah, mpenzi, habari jamani, nimekumisi muda wote wewe tu na kutengeneza vitu bwana. Mimi ujue mke wako niko hapa na kusubiri, leo ni siku yangu ya kuzaliwa. Mshikaji akamwambia sawa, nitawahi mapema. Sasa mzigo unatudondosha huku nyumbani kwa mshikaji, na mshikaji ndo anajiandaa kuelekea kazini, na bidada akagundua hilo kwamba mume wake anataka kuondoka. Sasa akamuuliza Ayo, unataka kwenda wapi? Ayo akasema nataka niwahi kwenye kikao, lakini mume wangu ujue tendo la ndoa ni haki yangu. Mwana akasema bwana, nishakununulia vile vifaa vya kujimaliza, sasa kwa nini unataka kunibuguzi? Mimi nataka niwahi kikao, tafadhali hebu naomba niache basi niwahi kikao. Mshikaji mwisho wa siku anamaliza kujiandaa na anaondoka zake aisee.
This recap is for educational purposes only. It is not a replacement for the full movie.
Sasa mida ya jioni mwana akiwa huku hajapata kitu chochote kile, na hapa anadaiwa kodi. Kuna huyu mshikaji wake akawa anakuja kumwaga hapo, nani? Oh, tutaonana basi kesho, mimi nawahi. Unajua tena daladala magari ndio hivyo. Kweli bwana, mshikaji naye mida hiyo ya jioni akawa anakuja nyumbani huku. Alivyofika hapa anashangaa mpenzi wake amuoni. Lakini akawa anauliza, uso alisema yuko hapa? Mara akashtuliwa hapo. Mpenzi, surprise sasa nataka nikufanyie. Za kazi salama tu. Kama nilivyokuambia kuwa leo nataka nikufanyie surprise. Basi ningekuomba kwanza ufumbe macho. Mwana akasema au sijali bwana, nitafumba macho. Ndio, hebu nakuomba fumba macho. Mwana akafumba macho. Basi bidada akaenda kuchukua zawadi na akamwambia nahesabu mpaka tatu. 1, 2, 3. Mwana anafumbua macho anakutana na simu ya iPhone. Akamuuliza, pesa zote umezikuta wapi? Wakati huo unafanya kazi saluni tu. Bidada akasema kuna mteja wake huyo special alikuja leo ndo amemwachia hizo pesa na amemfanyia tu surprise ya kumpa hiyo simu. Naye akaona sio mbaya mpe mpenzi wake. Mwana akasema nashukuru sana ise, yani una upendo wa hali ya juu, mimi nakupenda sana. Mzigo unatudondosha huku nyumbani kwa hayo. Sasa bidada anakuja kwa mume wake. Mwanaume akamwambia sikia, unataka nini? Bidada akasema tafadhali mpenzi wangu, hebu naomba basi nipatie hata kimoja tu. Basi mwana anaenda kumuonesha vifaa vyake. Oya, vifaa vyako vya kulala navyo hivi hapa. Umeona hii? Hii ni kubwa kama yangu. Alafu hii hapa ni kubwa kama ya jirani, kama unapenda michepuko basi hii ni kiboko yake. Alafu kuna hii ndogo ndogo hii itakufaa sawa. Kwa hiyo nakuomba njoo jiongeze. Sawa. Sasa nenda kajimalize tu. Mimi niko busy na kazi, si unajua tena. Nimekununulia vile vifaa kwa sababu nakupenda, wewe unajimaliza mwenyewe. Kwa hiyo bidada hana jinsi ese. Hapo alipo amebanwa. Ni miezi 6 imepita hajawahi shiriki tendo la ndoa. Basi alichoamua kukifanya ni kuja kuchukua hawa wajomba. Basi akamchukua huyo wa kwanza, kaangalia, hebu ngoja nimuwashe huyu, nijimalize naye huyu mdogo mdogo nisije nikatanuka huku. Basi akaanza kujinania hapo. Ai, imeisha charge. Oh shit. Oh man. Sasa bidada akakagua kagua akagundua kuwa da, huu ni ushenzi. Alafu hii sio mipango ya Mwenyezi Mungu. Basi akaamua kuacha huo ujinga. Sasa mzigo unatutupa kazini kwake huku, anakutana na rafiki yake mmoja hivi. Huyu rafiki yake anaitwa Nancy. Nancy akamuuliza, mbona una huzuni rafiki yangu? Siku hizi hauko sawa. Akamwambia ndio, mimi siko sawa. Yaani mume wangu anipi tendo la ndoa huu mwezi wa 6. Mwezi wa 6? Haya bwana. Huku mtaani tunakutana na mwana. Sasa mwana akawa ameangalia kuna gari pale limempakia mpenzi wake Mido. Akamwona kabisa yule Mido. Sasa leo jioni amerudi nyumbani akamwambia, Mido, leo ulipata lift? Mido akamwambia hapana. Mimi siwezi kupanda lift. Lift gani tena? Mimi nilipanda tu daladala, kwani kuna shida gani? Mwana akasema, basi sawa, nilikufananisha na mwanamke mmoja nimeona kwenye gari moja hivi Range. Basi bidada akagoma. Mida usiku bidada amelala, ila mshikaji akawa na wasiwasi na huyu mpenzi wake. Akaingia kwenye drawer hapo, akabeba begi lake na kaanza kukagua, labda kuna kitu atakiona hapa. Lakini katika kukagua kagua, unaambiwa kwamba hakuna kitu ambacho anakiona, zaidi zaidi tu ni nguo, vitabu. Basi akaona sio mbaya. Sasa kuingia kwenye mkoba akakuta cheni ya dhahabu, akakuta na kinga ise.
Sasa hizi kinga zinafanya nini na yeye hatumiagi? Akaingia kwenye simu yake akakuta pale message za mchepuko. Nasema ise tumalizie cha mwisho, lakini huwezi amini. Basi mshikaji akasikitika balaa baada ya kugundua kuwa mpenzi wake anamsaliti. Alichoamua kukifanya ni kumwamsha. Mpenzi, nimegundua kuwa wewe ni msaliti. Kwa nini unanifanyia hivyo? Hebu niambie nini unakikosa hapa? Kila kitu mimi nakupambania, lakini mpenzi, kuna vitu vingine unashindwa kunipambania. Ndio maana niamua kuchepuka. Unasema nini? Hivi unanichukuliaje mimi? Kwa nini unanifanyia hivyo? Mchizi anagundua kuwa ni umaskini uliosababisha bidada chepuke. Okay, sawa. Asubuhi mapema hii basi unaambiwa mshikaji huko anamwambia anasafiri anaenda kikazi UK, kwa atakaa kama wiki moja hivi. Kwa bidada akawa anamwambia sasa vipi kuhusu tendo la ndoa, wewe unaondoka unaniacheje? Akasema bwana mimi nakuacha na ile mizigo ile, zile mashine sio zipo. Mwana akasepa. Haya, huku kwa bidada analia tu, samahani sana mpenzi wangu, nimekukosea, sitorudie tena. Nimekusaliti mara moja tu na sijai kusaliti mara mbili. Alinishawishi kwa pesa zake, naomba nisamee tu mpenzi wangu. Niko hapa nakuomba. Mshikaji akawa anashangaa tu kwamba huyu dada vipi. Basi akamwambia mpenzi, mimi mwenyewe ni mwanaume, leo inaniuma hata kama sina pesa, haiwezekani unisaliti, ndio najua kabisa. Basi mwana akamwambia usijali. Mwana akavumilia akamwambia kwa sababu tunapendana, mimi nimekusamehe na usirudie tena. Bidada akasema sawa, sitorudia. Haya bwana, siku zikawa zinapita na hapa tunamwona bidada akana mlemba mshikaji hapa. Basi kama kawaida mwana akamwambia ise na enjoy kuwa na wewe, mbona kama umenimake hapo vibaya. Sasa bidada anafanyaga mazoezi kwa mshikaji kwa sababu yeye yuko saluni anajifunza hapo. Mara simu yake kaita, na kwenye simu hapo kumeseviwa madam. Akaicheki akasema ah, huyu ni madam, sijui anataka nini tena, mimi sitaki bwana. Mwana akamwambia hamna, ungepokea tu. Simu kaita tena mara ya pili, ila bidada akaipotezea akasema lakini mimi usitaki mimi, yani nikipokea tu atataka niende. Akamwambia sikia, hebu acha kwanza kuniremba. Hii simu akaipokea akampatia pale, akamwambia hebu ongea naye sawa, wewe ongea naye tu sawa. Bidada akawa anaongea madam, nakuja madam. Asema okay madam, njoo unanikuta pale pale pa siku zote. Oya, alikuwa ni kidume kumbe se. Oya, noma sana hii. Sasa bidada akakata simu, akamuuliza nini shida, mbona umekata simu ghafla? Akasema hamna, ananiambia eti niende nikamseti mteja kule nywele. Haya bwana, haina shida, basi ngoja nijimalizie kujilemba, we nenda tu. Sawa basi. Oya, sasa kwenda kumlemba mteja ndio huyu kidume amekuja kushughulikiwa. Akasema mpenzi, leo nataka unipe hata na hela 1000 au unasemaje? Akamwambia mabuba, mshahara wangu ndio unatoka sio muda, kwa hiyo nitakupatia nusu mshahara wangu wote sawa. Hii nakupenda kweli kweli yani. Unaambiwa kwamba mshikaji anamwacha mke wake kule, anakuja kulala na mtu mwingine. I say. Sasa mshikaji kabidi aje kazini kwa bidada ampitie leo mida jioni anavyorudi nyumbani. Akaanza kuangalia pale, anashangaa Mido amuoni. Sasa akafikiri labda ameondoka, kuja kumuuliza meneja. Meneja akasema, ah, huyu Mido toka asubuhi hajafika hapa ujue. Yaani siku nzima hii hajatia timu hapa. Ana matatizo gani? Ujue ndamsimamisha kazi. Mwana akamwambia, ah, msamee tu. Nikajua labda yuko hapa. Hapana bwana, labda kuna sehemu amepitia. Sasa upande wa pili huku tunakutana na huyu bidada Zuri. Huyu bidada anaitwa Zuri. Zuri akawa ametulia hapa ise. Sasa ana mashine zake ametoka kujimaliza hapo. Hii michezo ataacha lini kuicheza? Na hii ipo kwenye ndoa sasa hivi. Sasa upande wa mume wake amelala na mchepuko aise. Oya, unaambiwa mpaka asubuhi, jamaa anajunja tu. Baada ya hapo bidada anakurupuka, hii ni asubuhi. He? Asubuhi? Hebu ngoja nimwahi mpenzi wangu. Sasa akawa anajiandaa hapo ili amwahi. Akamwambia sikia, mimi nataka niondoke kweli, akajiandaa. Sasa ili anakuja hapo huwezi amini. Ni kwamba mpenzi wake siku ya leo alishindwa kabisa kulala. Kwa hiyo anafika tu hapa, ashangaa kumuona mshikaji hapa. Anamwambia Asha Raymond, hujalala toka asubuhi? Ndiyo, sijalala mpaka sasa hivi. Ulikuwa wapi? Bidada akasema, nilikuwa kazini. Ulikuwa kazini? Kazi gani ambayo wewe ulikuwa unafanya? Niambie kazi gani? Bidada akasema, oe, mimi nimekwambia nilikuwa kazini bwana, usinifokee. Nilikuwa kazini bwana. Sasa mwana akasema, mimi kazini mbona nilikuja na nimeambiwa kuhudhuria. Bidada akaanza kuomba msamaha, naomba nisamehe tu, sikujua kama ulikuja kazini na leo tena nimekusaliti tena mara moja, yani sitokuja kurudia tena. Mwana akachukia akasema, juzi nimekusamehe na leo tena. Aise, mwana aliweza kuumia vibaya mno. Sasa mida hii hapa usiku mshikaji wetu anashindwa kabisa kulala ise, amekosa usingizi.
Basi akamgeukia bidada, akaa anatafakari pale, itakuwaje sasa? Yaani huyu bidada anamsaliti muda wote, alafu anapendana, sasa inakuwaje? Hapa akafikiria kitu, hebu ngoja kwanza. Na huyu mshikaji nimekwambia kuwa huyu mshikaji ni IT, huyu mshikaji ni engineering, yani amesomea vitu vingi ese. Sasa hapa akachukua simu ya bidada akataka kuweka kitu fulani hivi, yani ahamishe mafaili ya bidada yaende kwenye simu yake. Kweli bwana akafanikisha hapo kuhamisha ese, 100% zikagonga. Kwa hiyo message za bidada zinakuwa zinaenda kwake. Mara akatest hapo message ya WhatsApp ikaingia kwake na kwa bidada. Akasema sawa. Sasa huwezi amini, mwana kalala zake. Oya, sasa mpango mzima ni kuanza kumkagua huyu bidada. Ehe, nini ambacho kitafuata ese? Sasa mida mingi ya usiku kuna jamaa amevamiwa hapa. Mara mwana anakuja anasema, oya nyie, niko na bastola nitawafyatueni hapa. Nisamee tu jamani, mimi sijafanya chochote kile. Hey, hey mister, sikia. Mimi nimekusaidia tu. Ah, sawa, chukua funguo yako ya gari na uondoke, mazingira ni mabaya, sawa. Ila mwana akasema samani, hebu naomba unaitwa nani kwani? Mwana akasema haina haja ya kunifahamu, mimi nitaka tu nikusaidie. Wewe ondoka, hii mitaa ni mibaya. Basi mshikaji akasema mimi sitaji chochote kitu chako. Mwana akana jichenga pale. Oya, bosi akawasha ndinga na akasepa ise. Mzigo unatudondosha asubuhi mapema hii. Sasa mwana yupo hapa ofisini kwake, yupo anamrekebishia huyu mzee wa makamu. Mwana anakuja jamaa hapa akavua miwani. We kama nakufahamu eh? Ndio, usiku wa jana uliweza kunisaidia. Akasema ndio, ni mimi hapa. Basi akasema hapa ndo kazini kwangu. Sasa huyu mzee akamwambia, kijana wangu umeshamaliza, nikulipe shilingi ngapi? Akasema mzee, we nenda tu. Wakabaki wakiwa wanapiga story hapa. Basi jamaa akasema ise, kumbe wewe ni fundi mzuri, unajua kuendesha gari? Mwana akasema ndio. Una leseni? Sasa nataka nikupatie kazi. Na kualika nyumbani kwangu, sawa? Akaweza kumpa address ya nyumba yake pale. Mida usiku hii hapa unaambiwa sasa, kama kawaida jamaa akiwa hapa anapigiwa simu na mpenzi wake. Akasema mpenzi wangu ananipigia simu. Wewe usipokee hiyo simu bwana. Kwa nini unataka kuipokea? Sasa mwana akaipokea simu. Ni Zuri akawa anapiga simu. Akamwambia aisee, kuna mgeni hapa nyumbani. Sawa, nakuja sasa hivi. Akakata simu pale. Bida akamwambia, kwa unataka kwenda wapi? We, esikia. Unataka kuniacha mimi hapa guest uje nishughulikie? Hebu sikia. Hebu naomba nishughulikie se. Yaani sitaki mimi mjadala. Mwana akasema nina kitu cha maana kwenda kuzungumza kule. Kweli bwana. Mapema hii mshikaji akawa amefika hapa. Amekuja Zuri. Zuri anauliza, unataka kuniambia nini mume wangu? Akasema huyu hapa jitambulishe. Mwana akasema mimi naitwa Chris, ni dereva. Akasema okay, nashukuru kufahamu. Kwa hiyo Chris, huyu ni mke wangu. Ndio utakao unamuendesha. Basi akapata kazi pale kwa bosi wake. Sasa mapema hii anakuja zake huku nyumbani, akakutana na mke wake hapa. Mke wake akawa anamuuliza, we Asha, vipi mbona uko busy sana? Mwana akasema nimepata kazi. Umepata kazi? Hiyo kazi unalipwa shilingi ngapi? Mwana akasema nalipwa 150,000. Kwani haitoshi? Basi bidada akasema inaweza ikatosha. Sasa siku yake ya kwanza hii, basi bidada akawa anamwangalia mchizi hapa jinsi alivyo. Oya, unaambiwa kwamba huyu dada ana miezi 6 hajawahi shiriki tendo la ndoa. Kwa mshikaji akawa anamchekesha chekesha tu. Basi safari za pale na hapa, unaambiwa mwana anamkata jicho tu. Sasa anakuja kumsimulia rafiki yake hapa, anamwambia Nancy, huwezi amini, nimepata dereva, amenitafutia dereva eti. Aisee, huyu mume wako huyu ana balaa. Haya bwana, huku ni kazini kwa Zulie. Sasa huku Zuli akawa anashuka chini huko, amevaa viatu virefu, akadondoka. Mwana akamdaka. Kisha bidada akamwambia, aisee, nashukuru sana, lakini hivi viatu usi unavaa sana eh? Pole lakini kwa yote aliyokukuta. Pia namba samani. Basi sawa, nimekusamee. Ila bidada aliweza kufurahi kinoma, maana kushikwa na kiuno na huyu mwanaume alileta hisia ise. Sasa leo mshikaji anaangalia simu yake inamuonesha kuwa mpenzi wake anakutana na mwamba. Ikabidi ageuze gari. Bidada anamuuliza nini? Akasema hiyo njia ina traffic nyingi, kwa hiyo hebu tuenzao tupite njia huku. Kuna jam nyingi. Haya bwana, huwezi amini. Sasa mwana akafika hii mitaa akapaki gari hapa. Sasa anaulizwa, wewe mbona umepaki gari? Kwani umepaki gari? Mwana akasema hamna, nataka nirekebishe tu hapa mara moja tairi. Wakati huo bidada yuko kwenye gari ile kutazama kwa pembeni. Sasa ndo anamuona mume wake. Hii nini hiki? I say, ashangaa kumuona Ayo tena, Ayo yuko na akademu kingine. Oya, sasa Ayo, hey, bidada akamwambia endesha gari, kimbiza gari, yani sitaki tena kukaa mitai. Mwana akamuuliza nini sasa, mbona sielewi? Mshikaji amefanya makusudi tu ili kulipiza kisasi. Sasa amekuja huku anakunywa mitungi ese. Akamwambia hebu sikiliza, nikwambie tu Chris, Yaani kitu usichokijua. Yaani wanaume ni wasaliti ese. Siamini kama ule mwanaume ni msaliti. Yaani hapo anaponiona basi tu. Sasa upande wa Mido anarudi zake nyumbani, anajua mpenzi wake atamkuta huku. Mpenzi anagundua kuwa mshikaji hajarudi. Kwa hiyo yeye alilala nje na mshikaji amelala nje. Akauliza huyu atakuwa ameenda wapi? Hivi mbona anifanyie hivi? Akanajilaumulaumu pale nini? Basi akakaa hapa akiwa anamsubiri mshikaji arudi. Sasa unaambiwa kwamba mshikaji na yeye hajalala hapa. Haya, upande wa mshikaji akawa amemleta chumbani huku bosi. Akamwambia, vipi hapo unajisikiaje? Mwana akana mkandakanda mguu nini? Akana mshikashika pale. Sasa mama akawa anajisikia raha, akasema hapo hapo endelea, endelea kunishika jamani. Mwana akamwambia sawa, mimi naondoka zangu, uwe na usiku mwema. Lakini bidada ametokea kumuelewa mchizi. Mida mingi ya usiku mwana akawa anataka tendo la ndoa. Bidada akasema, lakini wewe unataka nini bwana? Akasema nataka bwana, nataka. Sasa ni kidume hiki. Bidada akasema hebu niache huko. Mimi tayari nishajimaliza na vile vidude ambavyo unanipaga. Da, mshikaji anagundua, anaangalia kumbe wewe ameshajimaliza. Sasa bidada ikabidi achukue simu yake akamtumia message mshikaji hapa. Akamwambia ise, Chris, hakikisha kesho unawahi. Umesikia? Chris akana tabasamu tu naye anajibu pale. Basi bidada mwisho wa siku akamwambia nimekumiss, na Chris akasema nimekumiss. Mapema hii Chris anamtembelea kazini kwake. Sasa bidada anamwambia ise, nimeanza kumpenda huyu dereva wangu, sijui nafanyeje. Akasema ndio hivyo. Basi siku zikawa zinaenda, unaambiwa kwamba mshikaji ameanza kupendwa na bosi wake. Se message za mapenzi kama kawaida, lakini kwa upande wa Mido akawa anashangaa tu pale, na yeye akawa anachati na mpenzi wake mchepuko. Basi mwana akagundua hili. Sasa leo mshikaji akawa amemwita mfanyakazi wake, aambie se, yani mke wangu siku hizi amebadilika. Mwana akasema amebadilika kivipi? Mbona sikuelewi bosi? Mbona yuko vile vile tu? Akasema wewe hujui tu, siku hizi amebadilika. Haya bwana, sasa leo hii mvua inanyesha, na mwana akaweza kumleta huku bosi wake. Bosi wake akamwambia, kama hutojali, naomba tuendelee kuwa marafiki. Basi asubuhi mapema mshikaji amempitia, akamwambia, umeshajiandaa? Ndio. Anaingia hadi chumbani kwa bosi wake. Se mwana leo akasimama, akashindwa kabisa kuvumilia, akamwambia se, hebu sikia, nimetokea kukupenda. Ndio unajua, basi nipatie kidogo. Basi wakana pigana busu pale, lakini kwa bahati mbaya huwezi amini, muda huo mshikaji huyu Ayo akawa kuna kitu amekisahau. Sasa wakati anarudi akasikia kuna kelele chumbani kwake, ikabidi aende kushuhudia kuna nini. Ila anafungua mlango anamkuta dereva wake anamla mke wake. Huyo alimrukia pale, si akasema usinitanie, kwa nini unanifanyia hivyo? Mwana akamsukuma kwanza huko, akasema sikia, wewe ndio chanzo, wewe ndio unaanza kutembea na mpenzi wangu. Mwana akacheka sana, akasema ushahidi gani ambao unao? Ikabidi ampigie simu mpenzi wake, akamdanganya kuwa aisee, mpenzi njoo huko kazini kwangu. Kweli bwana, bidada mida usiku anafika, anashangaa kumuona mpenzi wake, akamwambia karibu tu ndani. Sasa bidada akawa na wasiwasi, ili anafika ndani so anamkuta yule mchepuko wake. Sasa kikawa kizaazaa, anasema tudanganye tena wewe jamaa. Ayo akaenda kumwomba msamaha, mpenzi naomba nisamee tu, naomba nisamee. Bidada akasema hamna, siwezi kukusamee, beba vilago vyako na uondoke. Nikwambia beba vilago vyako na uondoke. Kwa hiyo hawa wawili wakafukuzwa, kwa hiyo wanaenda kuanza maisha yao. Sasa kampuni yote alikuwa anachezea yule mwamba ilikuwa kampuni la kina dada huyo. Sasa hapa Zuri akamwambia sikia, sasa hivi nahitaji uwe mpenzi wangu. Mwana akasema sawa, mimi nimekubali. Nilifanya vile kwa ajili ya kisasi, lakini kwa sasa ninakupenda, naomba tufunge ndoa. Bidada akakubali. Kwa hiyo hawa wanaingia kwenye mahusiano na wale kule wamefukuzwa. Bwana, tuandikie kupitia comment, na huu ndio unakuwa mwisho wa filamu yetu hii hapa. Wewe umejifunza nini kupitia hii filamu yetu? Terastuli wako naitwa DJ Panado, na hii hapa inaitwa E5bits Recap. Tukutane next time. Bye.